Unamiliki hela, unaweka kwenye mifuko yako, lakini pakikucha hauna hata 200. Manake wewe ni tajiri, lakini wachawi wamekuloga. Jioni ya leo nasema mchawi aliyekuloga apigwe katika jina la Yesu. Nasema apigwe katika jina la Yesu. Nasema apigwe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukiona uko hapa hausemi amina, ujue ndo wale wale na wale wale ndo wachawi wa sema wiki hii wachawi wa Kimande wachague jambo moja, akikuokoka wanakufa moja moja kama kuku wa kideri. Walokole mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Walokole mbele kwa mbele katika jina la Yesu. Nataka kukuambia jioni ya leo, nina dakika chache, ninatangaza kila aliyeloga maisha yako, unakaa kwenye umasikini. Ulitakiwa uwe tajiri, ulitakiwa uwe umejenga, lakini hata kujenga hujajenga kwa sababu wachawi walikuwekea magonjwa. Yaani wewe nyumbani kwako ni kama duka la dawa, kila aina ya dawa iko kwako. Leo kimewaka, wameweka magonjwa kwako, yanatoka kwako, ya wanarudia wao, yanawarudia wao mara saba. Wewe unakuwa mzima kwa jina la Yesu. Kamata watoto wenu, watoto wamekataa shule, wengine hata kusoma hawasomi, wengine wameibiwa nyota zao za elimu. Mtoto wako anaenda shuleni, anakuambia mama, nimefanya vizuri. Umeshika namba ngapi? Anasema nimekuwa watatu toka mwisho, kwa sababu ameibiwa. Aliyeiba akili ya mtoto wako leo apigwe katika jina la Yesu.